Amenijeruhi mimi sehemu za siri, amenitoboa kwenye mtoki moja na sehemu za siri akanitoboa kimoja. Kwa hiyo hapo tulivyonyanyuka, mtoto wangu akanibeba na toyo, tukaenda kwa Morombo kuweka mafuta sheli.
Hapa ni katika eneo la Kwamelita kwenye kata ya Sokoni 1 kwenye wilaya ya Arusha mkoani Arusha, ambapo tumefika nyumbani kwa dada anayefahamika kwa jina la Hilda Mafie ambaye sasa hivi ana takriban siku 22 akiwa amelala kitandani baada ya kujeruhiwa na mwanaume ambaye aliyezaa naye. Kwa mujibu wa Hilda, anasema kwamba kumekwepo na ugomvi wa muda mrefu baina yake na huyo mwanaume ambaye wamezaa naye mtoto mmoja, ambapo kwa kipindi cha nyuma alikuwa akitaka wapige picha pamoja kwa ajili ya kuchukulia mkopo kwenye nyumba ambayo Hilda aliijenga mwenyewe.
Naitwa Hilda Solomoni Mafie. Tulitoka vizuri, tumeenda kwa Morombo, tumerudi, tumekula, tumefurahi, tumerudi nyumbani. Kumbe mimi mtu ana kitu rohoni, mimi sijui. Tuna ugomvi wa siku nyingi, wa siku nyingi sana. Lakini yeye alikuwa ameweka rohoni, mimi sikujua, kumbe yeye ana kitu rohoni. Sasa siku hiyo tumefika nyumbani usiku saa 5. Kwanza kabla ya saa 5 tumefika nyumbani saa 3 saa 4, akamhamisha mtoto kule chumbani, akamhamisha huku sebleni. Anamwambia mtoto alale na kaka zake. Nikamwambia mbona leo unamhamisha mtoto? Akaniambia muache alale huko. Akachukua redio akamwekea mtoto huu mkubwa hapa masikioni, anamwambia sikiliza hapo kichwani hapo. Akamwambia sikiliza redio nitakuja kuichukua. Nikamwambia mbona leo umehamisha na Safina tunasikiliziaga huku chumbani? Akasema achana nayo. Tumelala. Akachomeka neti kabisa ya mtoto, akawachomekea neti, akarudi chumbani. Tumelala, mimi sijui chochote, nimekaa. Imefika saa 5. Usingizi unataka kuniiba kidogo. Nikasikia wewe mama wawili, sinaongea na wewe. Wewe mama wawili. Nikamwambia nini? Umeanza tena yale makelele yako? Maana ana makelele kweli usiku hatulalagi, usiku kucha jamani, hatulali. Nikamwambia umeanza tena yale makelele yako, niache mimi nilale bana. Akaniambia ni leo ni mwisho. Haya maisha ni mpaka lini? Haya maisha hivi ni mpaka lini? Leo ndo mwisho wako. Yaani leo ndo mwisho wako. Dakika, yani cha kushangaza nimeshangaa tu nimeshikwa, nimekabwa koo. Amenishika, amenishika, ameniziba pumzi, ameniwekea panga hapa shingoni hivi. Nikapiga kelele, Doto, Doto, napiga kelele, mtoto akaruka na yeye huko. Akaja chumbani anamwambia unamfanyaje mama yangu? Unamfanyaje mama yangu? Akachukua lile panga. Akamnyang'anya lile panga, mtoto akafanikiwa kumnyang'anya, akalitupa kule juu ya kabati kule chumbani, kabati la nguo. Kidogo nimekaa hapo na nimetapika, nimekabwa mpaka nimetapika. Nimezubaa hapo dakika za kuhesabu, nikashangaa tena amenikaba tena, amenishikilia chini, akanitoboa kisu cha kwanza pa pa, akamtoboa tena mtoto. Nikakimbilia huku sebleni, nakaa hapo kwenye meza. Nimekaa hapo sebleni kwenye meza, akampiga tena mtoto cha hapa hivi puani. Mtoto akajua ni ngumi akakwepa, kumbe kimemchana kidogo hapa puani. Akamtoboa tena cha ubavuni upande wa kushoto, sijui kushoto. Akamtoboa tena kingine. Sasa hapo ndo tukaparangana, nikafungua mlango chapu, maana nilikuwa sijaweka kufuli mlangoni. Silalagi tena na kufuli mlangoni jamani. Nafichaga kufuli maana najua ni vita saa yoyote. Nikafungua komeo kwa tukamsukuma nje. Kumsukuma nje, tukafanikiwa kumtoa nje, tukafunga mlango. Sasa ameona tumemfungia nje, anafungua komeo la juu anashindwa. Kafungua komeo la katikati akaweza. Akavunja sasa vioo vyote vya mlango. Vunja kabisa, kuna chuma iko hapo nje, akavunja, akavunja, akavunja. Kufungua komeo la katikati nafunga. Akifungua la chini nafunga. Akafungua ya juu. Akaanza sasa akaona sita hawezi kufungua, akaanza kuvunja sasa mlango, kubomoa mlango. Kabomoa mlango na lile chuma likubwa liko hapo nje. Bomoa mlango, bomoa mlango, tunapiga kelele, majirani wakaja. Majirani walivyokuja, walivyoona majirani wamekuwa wengi huku nje, watu wamejaa huku nje. Akaenda kuvunja kufuli ile ya nani? Ya getini. Kuna kufuli pale getini. Akavunja ile kufuli, akatoka na chuma lake hapo nje. Watu walivyomuona amebeba silaha wakaogopa labda kumkamata, sijui maana alikuwa amebeba ile chuma likubwa. Akalitupia hapo chini akakimbia, akasema naenda kuleta petroli na ninachoma hiyo nyumba. Naichomea hiyo, na wachoma wote hiyo nyumba na waua wote, akakimbia. Ndo jirani walivyokuja hapo, mtoto wangu akanibeba, tukaenda hospitalini, tukaenda.
Sasa hiyo amesha kujeruhiwa.
Amenijeruhi mimi sehemu za siri, amenitoboa kwenye mtoki moja na sehemu za siri akanitoboa kimoja. Kwa hiyo hapo tulivyonyanyuka, mtoto wangu akanibeba na toyo, tukaenda kwa Morombo kuweka mafuta sheli, tukaenda kituo cha polisi.
Ndo akanipeleka hospitalini. Sasa naumwa hata sina fahamu siku. Yaani ninaumwa najisikia vibaya balaa. Mpaka leo hali yangu bado haijakaa vizuri kwa kweli.
Elezea ni siku.
Mpaka sasa hivi bado nasikia kizunguzungu. Sina nguvu hata ya kutembea, sina maisha kwa kweli. Sijafunga naye ndoa, ni rafiki tu nimezaa naye. Alikuwa anataka mkopo, nimsainie mkopo. Anataka picha ya watu wawili ya pamoja, nikakataa. Chanzo kikubwa, kiburi kikubwa kiko hapo. Alikuwa anataka picha, tupige picha ya pamoja, achukue mkopo. Nikakataa. Sasa naona ndio imekuwa sababu, maana picha ya pamoja sinajua ni ya mkopo. Nilikataa mimi, sikutaka mkopo, maana najua tu alishaniambia mpaka malengo yangu yatimie. Kwa hiyo mimi nikajua ni malengo labda ya kuniuzia huku ndani au malengo ya kuniua. Kwa kweli nilikuwa sijajua malengo yake. Nyumba ni ya kwangu mimi. Alinikuta hapa na watoto wangu. Ni ujanja tu wa kuniuzia hii nyumba yangu. Nashukuru kwa Waziri Gwajima kwa maelekezo aliyotoa, nimesaidika kwa kweli. Nimepata msaada hospitalini, nimepokelewa vizuri, nimepata huduma nzuri. Maaskari nao wamepambana kweli kumtafuta, wameonyesha ushirikiano, ila kwa kweli mtuhumiwa bado hajakamatwa. Walionyesha ushirikiano kwa kweli, maaskari walinisaidia kwa kweli, ila mtuhumiwa bado hajakamatwa. Ila naomba serikali, jeshi la polisi liniangalie kwa jicho la pili, kwa sababu mimi maisha yangu sijui. Mtuhumiwa hajakamatwa mpaka sasa hivi, siwezi kutoka nje, siwezi kulala, yaani mimi maisha yangu ni ya wasiwasi. Kwa hiyo naomba serikali niangalie kwa jicho la pili, wapambane kumwangalia, kumtafuta tena, kwa sababu wameonyesha wale ushirikiano lakini bado hajakamatwa.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.